Iko Nini episode 158, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Iko nini. Mhm.
Alafu leo tuko na The Don ndani ya nyumba.
Mm.
Na The Don, I think the first time kujua juu msee ilikuwa siku zake za Jeep.
Mm.
Wewe ndio ulikuwa msee wa Jeep, sindio?
Mm.
Kitambo ulikuwa na Jeep fulani signature, alafu
Eh, yeah. Bado niko nayo iko.
Mm.
iko tu bado.
So nakumbuka hiyo time ukiniuliza nimekuona wapi.
Eh.
Kuna siku hawa watu wamenipea lift na hiyo jeep.
Yeah. Yeah.
Wakaniacha kwa ngori ingine noma sana.
Yeah.
So mi nilikuwa naishia mtaani kama kawaida. Nimechapa kalesa hapo yaya nikiishia hivi nikichukua ma 3 nikiwa homeboys.
Ukiwa homeboys. Yeah.
Sa nishasikia gari imehood. Pip pip. Cheki hivi. Cheki Calvin.
Yeah.
What's up? Let's go.
Calvo
Sasa mimi nikaingia kwa jeep nikawauliza nyinyi mnaishi aje? Wakaniambia oh, tunaishi hii direction. Nikasema ah, hiyo ni sawa, mnaweza niacha mahali hapo Hurlingham. Mimi niishie mtaani. Wakasema wanaishia side za Kenyatta. Ah, nikasema basi hiyo hapo Kenyatta mnaweza niwacha hapo. Wamenishukisha Kenyatta. Nimeshuka kwa jeep. Maboy washaona hapa hivi kuna do.
Yeah.
Buda si tuachie zingine
za macho nini.
za macho nini, kwa sababu wanaona nimeshuka kwa jeep. I'm part of the crew. Ajui mimi niko na Lexus nimepewa lift.
Yeah. Oh, yeah.
Wachana, wewe niacha na ngori hapo, msee anakwambia hata ashu na msho, wewe buda, mimi ndio nimetoka kutafuta ashu huko, wewe tulia.
Oh, yeah, 'cause mimi nakumbuka hiyo Jeep ilikuwa kala gani?
Ni green ya green.
Ilikuwa ka green, eh?
Ni green, ni green alafu nimeweka kama print za mademu wako na
Oh, okay. Yeah. Oh, okay.
yeah.
So kama kawaida hii ni Iko Nini. So tunaenda ku dig deep, tukitry kukuelewa.
Eko nene.
Alafu apart from that pia tutabonga juu ya vitu mbili tatu zile zimekuwa controversial lately. But before that of course vile susemaga, yani isaa hii yako ni legeza zamisha Iko Nini enango Iko Nini, si ndio?
Nango.
Yeah, so nini, kuna time niko nasikiza nini yako nikasikia ukisema sijui uko na cross cultural. Sijui, alafu tukabonga juu ya mhindi. So uko na mhindi kwa jeans zako kama ilikuwa tu Yeah.
Madhangu ni Muhindi, buda ni Msapere.
Yeah. See? Uko serious?
Kabisa jo, lakini wase mi ubonga bado Kikisii.
Yeah.
So kuna wase wananiclaim jo aligrow na mimi ni Mkisii.
Yeah.
Unajua huwezi ambia Mkisii tuligrow na wewe kutoka primary, alafu kuja umgeuze umwambie mimi si Mkisii, anaweza leta ngori sana.
Yeah. Yeah, so unaelewa Kikisii?
Nabonga Kikisii kabisa juu huko ndo nilienda primary school hizo ma area nini nini, alafu huko ndo life pia tulianzia.
Yeah, so mlikuwa mnaishi Kisii?
So sisi unajua buda yangu ni msee alikuwa anafanya biz.
Yeah.
Biz mob, yani tulikuwa nafanya everything. Unajua alikuwa ngani jack of all trades.
Yeah.
So tuko all over, tuko kwa farming, tuko kwa businesses za hizi za retail businesses.
Yeah.
So tuko tuna migrate na vile mzee anaenda. So akisema leo hii mwezi tuko huku, bora shule imefungwa, unaweza enda na yeye muangalie Kisii kuna nini, kuna nini mpya tu, bado tuko Masaini huku, tuko Narok, tuko na mabiz.
Yeah.
Nairobi, yani everywhere.
Yeah. Oh, so Kisii uliishi for how long ndio uelewe? Kusikuelewa lugha ni hard. Haizi kwa ati juu umeenda class 2 hapa.
From 0 years to like 17 years.
Yeah. Oh shit.
Yeah.
Damn. Yeah, so ni mtu unaelewa mbogaka.
Mogaka ni watu wangu mbaya sana.
Yeah, so kama sisi kitu wagafani na iko nini ni like some of our biggest supporters waga wa Kisii. So sasa tukitaka kwa like kwa thank like Kisii in the diaspora for supporting iko nini na Kikisii unaweza isemaje?
Nasema Abagusii bonsi tagete mbatebi mbuya mono twanyorire support yamwe bono natebire mbuya sana.
Oh, iko nini.
Eko nene.
Oh, so hii time ukiwa Kisii, so uliendaga nursery Kisii?
So nursery school nilisoma Naivasha.
Yeah, okay.
That's where I was born, in Naivasha. So nursery school in Naivasha, class 1 and 2.
Yeah.
And then from class 2 nikaenda sasa kuna place ingine huko Ocha inaitangwa Kilgoris.
Yeah, Kilgoris naijua. Yeah.
Nikaenda huko sasa kutoka class 2 3. Sasa ndo nasikia wase wakisema ati KRG ni mtoi wa Selrak. Na shangaa wase wanaongea nini?
Yeah.
Mimi nimeona mamtaa zingine hata nyinyi mjaiona.
Yeah.
Nyinyi mmekulia place hata kuna power. Huko kwetu huko taa stima. Unajua huko ni magenerator na masola. Unaget? Sasa sisi tulikuwa na Okay. At least sisi tulikuwanga better. Budangu alikuwanga anajituma sana kuliko watu wengine wote.
Yeah.
So at least tulikuwa na TV, tulikuwa na hizo vitu zote watu wanatafuta sa hiyo time.
Yeah.
So we were always some few steps, but life of course kitambo ilikuwanga difficult, si kaa sahii.
Yeah. Yeah, sikasai.
Unajua vitu zimechange over time. So kapiga huko primary yangu yote nikamaliza, but nilikuwa tu mjanja from day one.
Yeah, yeah.
Nilikuwa just somebody who is brighter and someone who is smart, always a noise maker in school, but I am always top 3.
Yeah. Oh, okay, okay.
So wasee wanajuanga tu noise maker tu, list ikitoka niko. Hata before niongee kwa darasa lazima mniweke ni kwa list. Juu at the end of the day lazima nitakuwa tu kwa hiyo list. Ngori nilikuanga kwa zote.
Yeah, yeah.
Ngori zote nilikuwaga, but nilikuwa najua vile nitatoka kwa hizo ngori.
Yeah, yeah. Alafu pia ukiwa ka light skin Kisii lazima una stand out. Unajua ni ule. But sasa kitu even more interesting ni Msapere na demu Indi walipatanaje? Hiyo story ushaipatiwa?
Hata hiyo ndo naulizaga madha nini unaona kwa huyu jango.
Yeah. Yeah.
You see understand?
Yeah, yeah.
Juu wewe ulikuwaga msupa, hata madha yangu bado mpaka sasa ni msupa. Hata watu nikitembeaga naye wase husema is this your sister or something like that, kwa sababu ni myang bado anakaa fit sana.
Yeah.
Hata mimi nashangaga tu vile huyu walipatana na mzae.
Yeah.
Juu mzae hiyo time hakuwa fiti sana.
Yeah.
So sijui kama ni grace tu ya God ama labda mzee pia alikuwa na mapunchline zake akamada huyu mdem ikakuwa imeingiana.
Oh. Na saa nini familia uko na siblings wangapi?
Niko na siblings wanne.
Yeah. So mko watano.
So tuko watano. Mimi ndio first born, alafu kuna saa wengine wamenifuata tu, kuna masista, niko na sister wawili na brother wawili sasa, plus mimi ni 5.
Oh. Yeah. Oh, okay. Na masista zako kaa ni nini, si saizi ni shida. We unafanya nini kuepesha raha yako kwa gate?
Wako tu sawa, wako tu. Wako tu sawa juu ni wajanja, of course wanajua standards zao. Na ule last born ni mdogo bado yuko high school, so ule mbigi tu ndio, ule mwenye amenifuata ndio mbigi.
Yeah.
Na yeye already asha ako na watu hata. So yeye hayuko kwa limelight, hayuko soko, so too good, too bad for the boys.
Oh, okay. Yeah, yeah. Yeah. But sasa nini, so Kisii unasema ilikuwa hiyo, so primo ulimalizia Kisii na seko lishia.
Sasa mimi nilishia UG. Budangu aliona, ai, huyu kijana wangu hapa nyumbani juu hapa amevuruga kila mahali. Wacha nimtume huko. Unajua? Ni ile unasikiaga zile ukitaka mtoto wako asome mtume ushago.
Yeah, yeah.
Unajua hiyo? Sasa mimi huwezi nituma ushago juu ushago huko nita control sana. Akasema sasa huyu nitamtuma city but si Nairobi. Wacha nimtupe city nyingine sasa.
Yeah.
Lakini ya mbali pale ya hajui mtu, ata concentrate tu na masomo.
Yeah.
So akanituma Kampala. So first time tulienda naye shule. Of course nikapatiwa admission nini na nini na nini, and then akarudi home akanitumia do nifanye shopping na nilipe fee.
Yeah.
Hiyo ndio last time budangu aliwahi kuja shule. Hizo zingine zote nilikuwa naenda peke yangu, nikipata ngori natafuta tu parent wa kubuy na mkanja, tunaenda tunatoa ngori.
Oh. Yeah. Lakini si ni hard sana juu kupata parent fulani light skin, sinakuwa ni hard ama una convince aje?
Sasa si unajua budangu ni mdark tu nikaa wewe.
Yeah.
So budangu ni mdark, mother ndio ana walimuona ile siku ya kwanza, lakini unajua mzazi siku ya kwanza huwezi shule huwezi mkumbuka anakaaje.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu apay attention, unajua akikaa mara mob ndo mnaanza kujua huyu ndio buda fulani. So sasa sikuwa namleta ati ni buda, naleta leo ni uncle, kesho ni brother ya sijui ya nani. Unajua bora tu ni mzazi ametoka nyumbani.
Yeah. Na pia hakukuwa na smartphones ati wanaweza tandika, yeah, wakutandike picha wabaki.
Wanaweza confirm exactly. Alafu pia ngori zangu hazikuwa mob sana, zilikuwa inakuja ngori saa hii labda ikae tena 1 year ngori ingine itoke, unajua.
Yeah. Alafu sasa nini Kampala hiyo chuo ilikuwa inaitwa?
Nilianza na Seta High, nikaenda St James, nikaenda St Lawrence. Yaani nilikuwa nachujwa shule after 1 year nini.
Na ukichujwa una maintain tu UG.
Na maintain tu kwa juu sasa, juu hakuna kitu kingine najua juu system ni moja.
Yeah.
Unajua sasa siwezi tena rudi huku juu kuna vitu zenye some subjects haziko huku.
Yeah.
Alafu sasa system ni ya huko. So nilikuwa nataka kukaa mbali juu huko pia nilikuwa natengeza do.
Yeah.
Unaona, so juu kaa ni school fees, buda alikuwa juu nalipa how much. Ile Kenya na report ndio atabuy.
Oh.
You get? So na sijui lazima anikanje juu mi ya kujagi.
Yeah, anakupatia uende ulipe.
Ni mimi kuja tu mtaa, ananikanja yangu, namwambia fee ni fulani, mimi nakanjwa yangu. So najua niko busy bado.
Yeah. So kikanjwa na kanjwa in Kenyan shillings ama UG?
In Kenya shillings naenda huko kwa boda napiga kibagi yangu hivi.
Yeah.
Millionaire.
Na kwa millionaire instant.
Instant.
Lakini si ni riski sana, like watu wakionaga kamtoi.
By the way, acha nikwambie, in money market UG is the safest place.
Yeah, oh, okay.
Hauwezi pigwa ngeta. Sijaisikia msee amepigwa ngeta ama msee amemagiwa. Hakunaga vitu kaa hizo. Alafu hawa sio change do, unakutanga msee amebeba do mingi hivi na hakuna mtu anamtafash. Si kaa huku yani ukiweza tembea na do, yani kama huku ukitembea huku kwa gari yako, yani watu unaogopanga mtu anaweza kutoa ndani ya gari.
Oh. Yeah, Nairobi unaweza shangaa. Yeah, unaweza sikia tu ka kwa window.
Eka gari kado.
Huko ni kunoma jo. Unajua huko kila mtu akona gun. Mpaka soja anachunga hata duka ya vitenge, lakini akona bunduki. Unaimagine kitu kaa hiyo? Duka ya kuuza hata kama omena na akona bunduki. So huwezi kuwa mwizi hiyo.
Yes. Utapata kuna mseja kula proteins for long, yuko kaa mbaya mbaya. Oh, so hiyo ni so fuel ulikuwa unachange wapi? Kwa boda Busia ama ulikuwa unaichange?
So nilikuwa nafanya hivi ndio nisikuwe na tension mob, nilikuwa na change tu kiasi nikikuwa boda. Alafu plus nilikuwa na kamna zingine, of course mabalance ile nilikuwa na juu sikuwa namaliza hiyo do nilikuwa napatiwa yeye.
Na shillings na Kenya
Alafu so na change tu kiasi yenye itanisustain kutoka boda mpaka Tawa, alafu nifike mtaa. Alafu funny, lucky enough nilikuwa na uncle yangu alikuwa doki huko. So hata sometimes sikuwa na kam, nilikuwa naenda tu tukifunga shule hizi ma short terms, kwa sababu najua UG si ka Kenya. System ya huko ni kuna zile unafunga 2 weeks 2 weeks, alafu ile saa December unafunga 2 months, unafunga December yote, January yote, unarudi shule Feb.
Yeah. Oh. Yeah, okay.
So hizo short short hizi za first term, second term sikuwa na kam, nilikuwa nakujaga tu ile ya December sasa. So hizo zingine nilikuwa napoa tu huko.
Oh.
Alafu sasa kuna uncle yangu mwingine pia alikuwa kigonyi wa trailer. So akikam ananikujia na mavitu sasa.
Oh, okay.
Nimepatiwa sijui nini, mabiscuit, manini, ma goodies kutoka mtaa na ile cash sasa mzae ametuma.
Yeah.
Shika ndio hii do yako. Hawa hajui ni form ni gani.
Oh.
Mimi nachukua ile do yangu nini? Naenda pale na change ile nafaa kuchange, nalipa shule. Alafu sasa balance ni kujibamba.
Yeah. Na chuo uko ni vipi, like corporal punishment, nyi mko watu wa kukanyagwa ama since ni private ilikuwa?
Ilikuwa private school alafu ni international school, so unakuta kuna wasee wametoka Rwanda, kuna wasee wametoka TZ, kuna mimi Mkenya na wasee kadhaa of course.
Oh.
Kuna wasee wametoka hata States lakini wameperwa local wa huko.
Yeah, oh.
So unakuta yani ni kitu ni international school. So violence iko of course, but lazima uko na crew yako, unajua, kwa sababu lazima uko na team.
Hakuwa na violence. Yeah.
So team yangu ilikuwanga ya team ya wasee wako na do. Alafu ilikuwanga mixed school. So unajua mixed school kuna mambo mingi hapo ndani.
Yeah.
So unakuta tuko na yani tumekuwa na class. Kuna class ya hawa ni watoto wa wadosi, hawa ni wale wanang'ang'ana, kuna hawa wa basari. Unajua. So ilikuwaga hivyo sasa. Alafu sasa mimi nilikuwanga yani nilikuwanga mdogo sana kwa shule. Shule nilikuwanga mtaini venye yani hata huwezi nipiga, unanionea huruma juu ukinipiga utaninyuri.
Yeah, utadedi.
Alafu nilikuwanga mjanja sana. Naweza leta plan tuharibu shule, lakini kenye itafanyika ni noma, lakini ukiambia huyu ndiye alikuwa amepanga hiyo mambo huwezi believe.
Yeah, unakaa innocent.
Alafu nilikuwa natoanga tu ngori nyingi kwa shule.
Yeah.
Shule ngori zilikuwanga tu mob, nakuta yani mimi nimepanga vile tutatoroka shule na turudi Githaya before to watch ball. Juu hiyo time tulikuwa napenda ball sana.
Yeah.
Man U inacheza na Arsenal, lazima tuepe na turudi.
Yeah.
So unakuta saa ingine tumerudi, tunakuta labda ule patron amerudi before sisi, anatufungia nje, tunalala nje. So kuna time moja kwanza alikuwa ameenda, tulikuwa tuna, ilikuwa World Cup. World Cup fulani hapo. Ile ni Italy ilishindaga ama ya Italy?
Yeah, 2006 hiyo.
2006. So kuna ball moja alikuwa si tumeenda akatufungia tukalala nje. So tunajua ti yeye ni patron, ni model na ni patron.
Yeah.
Alikuwa anaitwa Mr. Moses. Mr. Moses akaenda akatufungia nje first. Tukalala nje mpaka asubuhi, lakini tuka attend classes of course. Next day pia akaenda ball, pia tukasema tutamfunge nje.
Yeah.
Pia akalala nje asikie vile tulisikia jana.
Oh.
Lakini sasa akakataa kulala nje kama sisi, akaenda akaita principal akam
Amfungulie.
atufungulie. Alafu Tukakataa kufungua. Sasa wakaangalia weak point kwa hii shule ni nani, ni mimi.
Mm.
So mimi wakani threaten lazima nifungue. Nifungue, lakini maboi wengine wa bigi walikuwa form 6, mi nilikuwa form 4 hiyo time.
Mm. Yeah.
So ikakuwa wananipatia key nifungue hizi kufuli sasa, juu kila mtu ametoa padlock yake ya box akaongeza kwa hizi padlock ziko hapo kwa hii mlango.
Mm. Mm. Oh, okay. Yeah.
So hatukujua kuna kuwaga na master key. Hiyo siku ndo nilijua kuna kuwaga na kitu inaitwa master key.
Mm. Mm.
So mi wameniita, nikaitika, wakasema ya ndo tutoe ngori, wewe ndo jifanye unafungua mlango, of course itafunguka na vifuli ni mob.
Mm. Mm. Yeah.
Si nikasema wasa wamefunga na kufuli mob nini nini, mimi nikafungua ile yangu nilikuwa nimefungua, nikamwambia of course let me remove mine, I don't want trouble.
Mm.
Nikafungua yangu nikatoa, akaniambia take this key, open these padlocks.
Mm.
Kila nikikuwa nikiingiza hivi nafanya tap tap, nilifungua zote mpaka chini jo.
Mm.
Wacha waingie hapo, walitulima.
Yeah, ni kutandikwa. Mm.
Sasa huyo mwenye kulikuwa na principal na director.
Mm.
Director ni mwenye shule, alafu alikuwa msee wa military.
Mm. Mm.
Alikuja na mlango fulani ametoboa, ameipiga misumari end to end, as in msumari na go through the other side. So ni msumari ya injini lakini imepitiliza inakuwa hivi.
Yeah.
Sasa kulikuwa na boy fulani alikuwa anaitwa nani?
Mm.
James ama nani? Sikumbuki jina yake fiti.
Mm.
Alikuwa gani? Alikuwa mtall alafu ni mpigi. Yaani alikuwa akisema afanye kitu kwa hiyo shule hawezi fanya.
Yeah.
So ndiye alikuwa ameleta hii plan ya tufunge huyu jamaa.
Yeah, inje.
Akwende huko, kwani yeye ni nani?
Yeah.
Sasa alikuwa anangurumia huko. Unajua anakanga kwa kona huko.
Mm.
Anangurumia huko, tunasikia tu beza kwende na Kiganda sasa. Pale unajua hiyo sasa apeleke hiyo ujinga yake huko.
Mm.
Alafu ilikuwa imebaki 2 weeks shule ishe. So alikuwa anadu exam.
Mm.
So huwezi fukuzwa juu kuna exam asubuhi of course.
Yeah. Yeah.
Sasa huyo ndo alianziaga. Juu alijua huyo tukimchukua huyo hakuna mtu mwingine atasimama mbele.
Eh.
Akalikuja na wanajeshi. Alisema wamekataa, tutakuja na wanajeshi, lakini wanajeshi hawakuwa in front of all this scenario.
Mm. Yeah.
Walikuja sasa after mlango imefungua. Sisi tulisikianga tu hapa, afande.
Eh.
Kaka likasaja akatawanya abantu. Yaani kala kajamaa kana kaka pale kaka.
Mzee akapatikana.
Huyo mzee alitolewa kwa bed. Sidhani hata kama alivaa boxer alikuja kandethe tete.
Eh.
Alipigwa upside down na unajua unakuja kama umeinamishwa, ni miguu iko juu, mikono iko chini na kichwa iko chini.
Yeah.
Akapigishwa kwa hiyo mlango imekuja imepigwa misumari, pama akafungwa kamba.
Yeah.
Jamaa bana, sasa unajua hiyo mlango imeslandishwa hivi.
Mm.
Jamaa amewekwa miguu huku juu, amefungwa na kamba, so hawezi lala nyuma kwa sababu misumari inamdunga.
Yeah.
So lazima asukume haga mbele.
Yeah.
Na huku ni viboko.
Eh, hiyo ni private hizo. Wa.
Sasa unajua hii sasa hii ni riot sasa, mnataka kuleta riot.
Mm.
Lakini sasa lazima icontinuewe kabla. Sasa tunaangalia ule wanakuwa wanaangalia ule msee mwenyewe wakipiga wakuonesha example, amnyi wengine hamwezi jaribu hata kusema mnaweza pigana.
Eh, watu kila mtu atati. Mm. Yeah.
So akachukua huyo na assistant, alikuwa na assistant wake.
Mm.
Sasa mfupi kidogo lakini mwili pia ni big. So akachukua wajamaa kaa wanne.
Mm.
Wakawapiga piga maviboko hapo. Hao sasa wengine wote wakajifunika blanketi.
Mm.
Wengine wakaambiwa kuja hapo waka kneel forward nini nini, plus mimi na wengine wenye tulikuwa hapo tujalala nini, tunaulizwa kwa nini tujalala, unalazimishwa ulale within 5 minutes na uanze kungorota. Of course kitu haiwezi happen. Wewe mwenyewe umeteza hata usingizi haiwezi kushika.
Eh. Mm.
So tukapigwa pigwa kidogo, hiyo story ikakatika.
Kwani hii time ni saa ngapi? Hii time nafanywa hivi.
Hiyo ball ilikuwa inachezwa kaa saa 5 hivi. So hiyo ni kaa 1 na mnafaa kulala mwamke tena 4, 4:30 hapo mwanze tena kuprepare mwingie daro.
Oh. Eh. Mm. So mse iko ndethe hivi anatandikwa around 1.
Mbaya sana.
Eh.
Na namwagiwa maji kwanza. Unajua unamwagiwa maji kwanza usikie baridi. Alafu kwa maji ya huko ilikuwa baridi sana.
Mm, mm.
Hiyo time kulikuwa na baridi sana. Ilikuwa ni kama mwezi wa 7 hapa.
Yeah. Oh.
Balaa sana.
So ni hiyo chuo ilikuwa Kampala pia?
Iko Kampala, ilikuwa place inaitwa sasa hiyo nilikuwa St James sasa.
Mm.
Inaitwa Boyogerere sasa.
Mm.
Place inaitwa Boyogerere.
Oh, hiyo time uko form 4. So hiyo place ndio ulimalizia mpaka form 6 ama ulido system gani?
Sasa nilirudi nikachujwa tena hapo. Sasa juu hapo sasa ilikuwa ngori sasa, nikaleta tena ngori ingine hapo nikachujwa.
Mm.
Tukashikwa hapo na mademu wengine, tukapigwa expulsion. Nikasema sasa siwezi enda kutafuta mzae. Wacha tu mimi nijipange.
Yeah.
Mzae anajua tu nime maintain system but nimeenda system ingine.
Mm. So UG Ka student zenda ujitafutie shule ingine.
Yeah, of course unajua huko hayuko strict sana. Unajua kama ni private school, of course kama umekaa na mtu mwingine, unajua si lazima eti ukuje na pero, unaweza kama na msee mwingine tu, bora ni somebody who is mature na anafanya job akurepresent, na kunaweza kuwa tu na emergency number, someone you can call.
Yeah.
So wanajua international artists, of course, not artists, students, mapero wako mbali, so hiyo ni conveniences wataki kwa cause sana.
Yeah. Yeah. Na uniform ni same ama ni tofauti?
Uniform ni tofauti, of course, kila shule iko na uniform yake.
'Cause TZ nakuanga same, sindio? So jaga hivyo.
Oh, for real?
Yeah.
Yeah, standard kila mahali.
Naona maroon kila mahali.
So hizi private saizi ndio
Oh, okay.
Wanaanza kudo different.
wana change, yeah, inakuwa different.
Oh. Okay, 'cause mi nataka kujua budako ako na notice uniform ina change ama sasa ukikam holiday unaficha uniform.
Sasa hakuna siku mimi nimewahi come na uniform home kwa sababu hiyo that's none of their business.
Yeah.
Mimi nilienda shule, nitakuja December. So December sinakuja nimedunga. Of course na nakam niko kwa nimepanda zile manganya zilikuwa zinaitangwa Scandinavia.
Yeah.
So hizo ndo nilikuwa na ama Baska. Ndo zilikuwa zinakulea hiyo time.
Yeah.
So of course siwezi panda tena na uniform. Na niko na cash. Sitaki ati uniform itanisaidia kurudisha hiyo price.
Yeah. Oh.
Alafu sasa nilikuwa narudi pia na manguo za kuuza.
Oh, za kuuza kwani?
Kutoka Kampala, of course unajua huko jeans ni cheaper sana. So nilikuwa nikimaliza shule ile ndo nimechanga juu bado shule nilikuwa nafanya job bado ya kukopesha wasedo. So kama term iko half hauna any na kupiga do yako, nikikupiga thao na nipidusha thao mbili. Kama hutaki weka.
Yeah, but sasa hii ni ya UG.
Sasa niseme nakupatia tu yani ka example, of course niko nawapatia do mob ka maybe kama 50K ya UG.
Yeah. Yeah. Yeah.
50K ni ka 2 Gs. Unajua wana noti yao moja ya thao ya 50K.
Yeah.
So nikupiga ka 50K utanirudishia ikiwa 100K.
Hiyo jo, hiyo si ni extortion buda.
Sasa kaa hutaki wacha. Si ni busy. Wewe si ndio umesota na kila mtu alitoka home amejipanga.
Yeah.
Wewe umekula do yako within 2 weeks umemaliza na uko na shida hapa hivi na unafaa kusolve.
Yeah.
So ndio hivyo mambo sasa.
Oh, alafu hii ngori ya madem lazima tu rewind jo. Hii ngori ya madem ilikuwa nini?
Ngori ya madem ilikuwa mob, ilikuwa na ngori mob. Sasa unajua madem alikuwa ananifightia.
Yeah.
Nani atanifanyia nini? So mimi nilikuwa yani niko innocent, mimi nilikuwa hata sijui mambo ya madem.
Yeah.
So nakutanga kuna madem sasa wako pale wanachochana. Mimi lazima ndio huyo chali ndio atakuwa chali yangu. So ni muscle ya kufight. Mimi sasa sikuwa najua. So nakuta mimi nimetoka Daro. Shati yangu of course ni ya white. Nikikuwa natoka kutoka Daro mpaka kwa dormitory kulikuwa na field ya football. Alafu kulikuwa na ni dining hall, tulikuwa tunatumia dining hall kama pia entertainment hall.
Yeah.
Ilikuwa big, so half anatumia kama dining, sasa ile nataka kutumia entertainment. So nilikuwa tunakuja kuchill hapo sometime. Alafu madem alikuwa anaishi hostel zao zilikuwa juu kidogo. So lazima wapitie kwetu. Sasa mimi nakuta madem anakama anapigania shati yangu waende naye wakaoshe. So kumbe mimi sikuwa najua, nilikuja kurealize later ule dem alikuwa nikimpea aende aoshe, mimi nadhani tu ananisaidia.
Yeah.
Kumbe huyo ana mark territory.
Oh.
Sasa najua sasa mimi huyu ndo boys wangu.
Yeah. Oh. Na huko kwa territory nini? 'Cause Kenya najua ni kukalia chapati. Maybe alikuwa anaenda tisho na ikojolea.
Sasa hiyo saa sikuwa nataka kujua anafanya nini. Of course asubuhi akirudisha nakuta imeoshwa, imepigwa pasi, iko na perfume mpya, unajua?
Yeah.
So na nice, najua at least kufua nguo. Ni ile hata trowel alikuwa anadai, lakini sasa siwezi toa nitembee ndethe of course.
Yeah. Na kaboksa kangodha.
Sasa hizo hapana, sikuwa nawapatiaga hizo. Nilikuwa napatia sasa na kama kaa saa 3 tukicheza ball ama Sunday. Of course sasa mimi nilikuwanga tukicheza ball kidogo, alafu unasikia nikienda kuchange sasa ile kama nilikuja nimevaa trao, nakuta trao yangu imechukuliwa na dem, anarudisha kesho imeoshwa nini, imepigwa pasi, ikale ka line kamenyoka mbaya sana.
Yeah.
Alafu sasa unajua wale maniu kama walikuwa na ile line, tukishashika line tunaipiga inakuwa tunaitoa hizo sasa, tunajua hii ni ushamba, tunatoa hiyo ushamba sasa.
Yeah. Yeah, 'cause nini official ilikuwaga nini. But sasa hii nini unaweza sema ilitoka wapi? 'Cause naona nika from day one ulikuwa na that business acumen. Kutoka kwa mother ama Buddha.
Okay, unajua I'll say ni both kwa sababu wote walikuwa wanafanya biz. Buda alikuwa anafanya biz, mzee alikuwa anafanya biz.
Yeah.
So ni kitu tu niligrow nikijua, yeah, for you to be able to do life you have to have some brains to acquire skills to make money out of everything that you are doing.
Yeah.
Yeah, because ukifanya job na upati do, hiyo job unafaa uache kabisa.
Yeah.
Utafute kitu kingine na kupatia do. So in anything that you do, yes, hata inaweza kuwa ni passion yako, but it has value To the rest of the guys watching or consuming your products.
Oh, alafu nini, kitu pia sikuuliza vile unasema ti kuna wase walikuwa na borrow do akiwa chuo, inamaanisha kulikuwa na things to spend on in school.
Yes.
How meals zilikuwa gaje kwa hizi ma private school?
Yes. Of course sasa meals zilikuwaga tu, kuna of course kuna classes kwa hizi meals. Kuna shule yetu ilikuwaga, kuna ile shule yetu by the way ilikuwaga kutoka nursery mpaka high school form 6, kutoka nursery mpaka form 6.
Yeah.
So unakuta shule inapika, tuko na ile kitchen main ya wote, ya kila mtu, watoto wadogo ni alafu kuna saa kaingine kadogo kawase wenye wamepay extra ya hii meal.
Yeah. Watoi na wase wabigi. Yeah.
Alafu saa kuna wenye wako wamelipiwa, wajalipiwa hii extra juu wazazi wataki, waja nilikuja kurealize later in life, unataka mtoto wako agrow na hardship. Ndio unakuta msee mwingine hata ni mdosi hata kutushinda hiyo time tuko shule, lakini hataki mtoto akuwe spoiled nyumbani na akuwe spoiled shule.
Yeah.
So anasema shuleni enda upambane na hiyo pilipili na ndimu iko huko, alafu mkikuja home mtapata hii soft life.
Yeah. Yeah.
So ndio ujue kubalance. So juu hataki hiyo hardship, unakuta msee sasa lazima atalipia hii ya special meals.
Yeah.
So hii ya special meals unalipia, hauwezi kama hujalipia huko kwa basa, itabidi sasa unakanja huyu msee ako hapa.
Yeah.
So huyu msee wa kukanja hapa atambuage ati wewe ni best.
Yeah.
Kila siku lazima unakanja. Na hii special meals inakusi kama ile ati ni breakfast, lunch na dinner. No, hiyo main meal ilikuwaga breakfast, kuna ile early breakfast, kulikuwa na break time hii ya saa 4, na kulikuwa na lunch saa 10 na ile ya usiku.
Usiku.
But sasa hii special meal kulikuwaga sasa na hii breakfast ya asubuhi main inakuja na vitu mob.
Yeah.
Saa 4 iko na kitu ingine tena special. Lunch ni tofauti sana, ni iko na mpaka ma dessert na nini. Alafu sasa saa 10 unaletewa mahali huko.
Yeah.
Ukamii huko, hakuna kupanga hii lane.
Yeah, yeah.
Alafu saa dinner ilikuwanga pia dinner kuli mapema. Si kama hii mkule mapema muende preps, unaweza kula after preps.
Yeah, oh. Yeah, je.
So hiyo ndio ilikuwanga, yani unakaa uko mtaa, unakula ile saa uko njaa. Unajua hii ingine mnakulanga ile saa sasa kaa jela. Saa ya kukula imefika. Kila mtu aende akakule.
Yeah.
Yeah.
Yeah, na hiyo chuo yenyu ilikuwa na classism. 'Cause hiyo si ni classism. 'Cause ni kama mnafundishwa very early in life, mnafundishwa if you have more money you're going to be treated better than
Yeah, that's wow. Sasa ndio ilikuwaga hivyo. Sasa unajua ilikuwanga na different classes. Ndio ilikuwa pale mwanzo unakumbuka nilikwambia tulikuwaga na wale wadosi, watu wa kawaida, alafu kuna hao wa bursary. Sasa kuna wale wenye nyinyi endeni huko tutawasaidia.
yeah.
Unajua sasa nyinyi endeni huko tutawasaidia.
Yeah, chochote.
Sasa
Hiyo like having every meal is a privilege.
yes.
Yeah,
So kulikuwa na hizo classes sasa, hizo different classes of life.
yeah. Oh, so hii breakfast, naweza taka to compare breakfast yenyu special versus hii ingine.
Yes.
So hii ingine watu wa kawaida walikuwa nakula nini asubuhi?
So hii ingine sasa hii asubuhi ilikuanga uji peke yake.
Na hii ni private.
Private. Lakini at least hiyo uji iko na sukari na ni uji ni thick, si uji tu hii ya ufala ufala.
Damn, yeah. Ni thick kiasi. Yeah, yeah. Yeah.
Sasa hii uji ukijua ujanja yake ni ukipiga tena tu, ukipiga tu ka Blue Band kadogo tu na tunjugu kidogo hapo ndani ya hiyo uji.
Yeah, uko sawa.
Ukipiga ile uji hivi unachuzi ile njugu, umemaliza. Na tu biscuit ama kama ka slice kako ka bread umemaliza. Hiyo ni hii the others. Hii ya VIP ilikuwaga sasa hiyo time si uji,
Ah.
ni kachai kama maziwa. Na kameshika maziwa vizuri juu ng'ombe ziko hapo kwa shule zinakamuliwa hapo. Kulikuwa na ng'ombe kama 6 zinakamuliwa hapo, ndio hii sasa hii ya VIP.
Oh.
So inapigwa hapo chai yako safi, alafu kuna mkate na ka Blue Band slice 2, alafu kuna kulikuwa Monday ilikuwa kama ka smoky kamoja tu, na tunjugu kidogo.
Yeah.
Njugu yani uji njugu inakuwa kwa kila meal.
Yeah. Oh, yeah.
Njugu ebinyebwa. Wase huko wanakoga, yani wanakoga hiyo idhaa mbaya sana.
Yeah. Oh, 'cause hiyo ni kitu nilifaindigi funny na UG. Tutarudi back to dishi. But nilifaindigi kuna time nilikuwa nimeishia hapo.
Na muhogo pia, na muhogo slice 2 ile deep fried. Unajua wanaitaga chips, hiyo ndio sasa chips ya huko.
Yeah.
Si viazi.
Yeah.
Chips ya huko ni muhogo.
'Cause kitu nilifaindigi interesting vile nilikuwa nimeendaga huko, kuna time nilikuwa tumeenda nini fulani ya UN time nikiwa Ghetto Radio, alafu so tulikuwa kwa hii hoteli fancy vile sikumbukagi, but tukienda kudishi Una tudhigiriri tunapita.
Yeah. Yes.
Yani nikaa kwenda Hilton uone dhigiriri. Unajua it makes sense.
Yes.
Eh.
So I think tuliishi kwa hoteli kama mbili zilikuwa kali, but kulikuwa kanizo ujinga unapata ka kitu kanapita kwa meza uko like, hey, UG jo kunaendaje?
Hizo vitu eh.
So hiyo ni breakfast.
Yes.
Lunch, nini hii 10 a.m. hii special.
10 a.m. Ilikuwa sasa chai.
Yeah.
Lakini sasa ni turungi sasa.
Yeah.
Strong tea tu.
Hii ni kwa kila mtu.
Kila mtu sasa.
Na nyinyi?
Strong tea sasa huku kwetu sasa hiyo ndio time inakuja sasa uji. Lakini sasa hii uji yetu ni sasa ni special. Si kaa ile, si thick sana, ni light kiasi na si mob sana, but ni kitu portion fiti, alafu bado kuna mkate tena.
Oh.
Tena kuna mkate hapo, alafu kuna mkate tena hapo, mkate tu slice mbili. La sasa round hii imepakwa peanut butter.
Yeah. Oh, okay. Alafu
So wale wakipiga tu maji hapo unapiga kauji yako smart, kasafi kabisa.
Eh. Kunywa maji ya rangi.
Na mkate hapo.
Yeah. Na saa lunch?
Lunch wale walikuwa wanapiga sasa ugali na maharagwe. Piga ugali yako ile, unajua ile ni alafu ule jamaa, kulikuwa na ule jamaa alikuwa na madharau sana.
Yeah, ile yeah, wagaina.
Kama kwanza akupendi, akikuona umeshika sahani hivi, anapiga hiyo sahani yako na ugali. Unajua anapiga ile na sahani ya plastic ile.
Yeah.
Anapiga hivi hiyo sahani inapiga hivi ina bounce kwa sahani yako inaanguka chini.
Inabidi ukainue tu ka Jams were not aware.
Tena unakainua. Juu toa jam kwa line, line ni refu na wajamaa wako teke teke. Unajua akifanya hivi kwanza kama akupenda na chuna kidogo, unajua?
Eh.
Yeah. Alafu kanaanguka bado.
Alafu maharagwe ule jamaa anafanya hivi cha ta.
Maji tu.
Alafu wale jamaa walikuwa yani roho mbaya. Ah, walikuwa roho mbaya sana. Yaani usiwahi taka kusota.
Yeah.
Kwake tuna cash, yani ilikuwa yani na kudemoralize, yani hata unashinda ulikuja hii shule kufanya nini nini yake ya Mungu kama una do ulikuwa unaboeka mbaya sana.
Eh. Na saa nini nyinyi hiyo lunch yenyu special nyinyi samna have?
So special hata mimi first time nilikulaga hiyo juu sikuwa najua. So hiyo first time ndo nilipata tabu sana. Nilipata tabu hiyo shule.
Ilikuwa mfungwa.
Nikasema nikirudi round nyingine mtajua hamjui nini. Sasa hii ya special ni kamchele.
Yeah.
Alafu kuna greens, kuna greens zao huko sijaiona huku Kenya zinaitangwa nakati.
Yeah.
Kuna nakati, alafu kuna maharagwe, lakini sasa hii maharagwe si kaa ile imechemshwa tu. Hii hapa imechemshwa tena ikakarangwa. So ni kitu fiti.
Yeah.
Jembe, ongea na huyu mzee.
Yeah, yeah.
So imekarangwa fiti, alafu supu yake ni thick fiti, alafu haijarushwa, so imepangwa imemwagwa vizuri, alafu hii plate iko na imepartitioniwa, iko na two partition different different segments to different different. Hapa kuna greens, kuna alafu hapa kando pia kuna sweet potatoes zimepikwa fiti, alafu zimepiliwa na msee ako na yani anajua Kenya nadu hapo kando. Yeah.
Yeah, yeah. Oh.
Alafu bado kuna njugu. Sasa hii njugu si ile
Njugu. Yaani UG kila kitu ni njugu.
sasa hii njugu si njugu sasa si ile ya karangwa, imepikwa sasa ni kama paste.
Eh.
Oh, okay.
Sasa iko hapo kando. So ni kaa stew pia. So unaitumia sasa ukikula hizi unagusisha pale na nini unakuwa fiti eh.
Yeah. Hey, UG, mimi sikuwa najua UG anapenda njugu hivi.
By then nikikuwa high school nilikuwa msoo.
Yeah.
Nilikuwa msoo sana, yani nilikuwa na dishi fiti kuliko hata nikiwa mtaa.
Yeah. Mimi sikuwa najua UG anapenda njugu hivyo.
Same here.
Nimejua naye cause mimi nilikuwa najuaga UG ni matoke.
Yani
Matoke.
matoke iwezi kuliwa bila njugu.
Yeah.
Haiwezekani bila njugu, yani bila njugu hakuna biashara unafanya UG.
Wow. Okay. So alafu sasa saa 10 watu wa kawaida wanakunywa
Watu wa kawaida ni chai tena. Hii tu maji yao.
Kaurungi.
Wanapewa maji, hiyo vitu vingine mjipange kwa dormitory. So kama unajipanga. So hiyo ndio unaona hawa wase wengine wote walikuwa hii meal lazima ukuwe na do juu. Sasa hapo ndo utaenda sasa kwa canteen ununue sasa ka bread ama ununue ka chapati ama ununue ka kitu kingine ka biscuit nini kitu tu yoyote ingine.
Yeah, yeah. Unaweka bread. Yeah.
Sasa hao ndio walikuwa wanafanya canteen sasa ina thrive hiyo biz. Lakini sasa hao wase wengine hata you don't need hizi extras.
Yeah. So ka nyinyi sasa mna get nini hiyo time?
Sasa hapa sasa ni chai ya hii turungi sasa. Lakini sasa hii turungi yetu iko na mpaka tu kuna miti ingine ilikuwa inaitangwa nini?
I think I know what you mean.
Kuna kamiti kingine ka green sasa kanaekwa, yani ni kama hiyo
Lemon grass. Zinaitwa lemon grass.
Yeah, yeah. Oh, tunakuwaga nazo ocha.
lemon grass unapiga iko hapo ndani. Alafu pia sometimes unakuta imewekwa cinnamon. Yani iko na tu vitu vitu hapo na mkate pia.
Yeah.
Slice zako mbili. So yani wale wakihangaika wewe uhangaiki.
Yeah.
Alafu unajua wale ni wengi, huku kuna fujo, hata saa ingine kikombe yako imekanyagwa, yani kuna tu vurugu huko. Alafu sasa sisi pale hawa sasa wanafightia iko juu.
Eh.
So unasikia huko kuna vita mingi. Hapa pale si tuko ni place open. Alafu sasa tunaangalia tu huko violence. Sasa hii entertainment yao ile vitu zinafanyika pale
Enyewe jo poverty ni mbaya.
ndio inafanyika. Ukiona huko juu sasa nyuma kuna miti zimepangwa hivi, kuna kabreeze. Sasa tukikula bread tukiangalia wale wase wakifight huko wanafightia maji, tunacheka mbaya sana huku chini.
Alafu sasa dinner ndio nasema ilikuwa au wanaweza specific time ilikuwa saa ngapi?
Sasa dina wale, dile sasa wale ulikuwa na mchele na maharagwe.
Yeah. Na ni saa ngapi?
Hiyo sasa ni 6 on the dot wale wanadishi.
6.
Sasa sisi saa hiyo wale wase wa hii ingine ndio sasa ndo tuna moshi sasa ina moshi sasa ndio inachemka sasa mambo hapo. Sasa tunajua tuende tu class. Unaweza toka class ka 15-20 minutes ukama udishi vile tu unataka.
Yeah.
Udishi jina yako ikimakiwa uondoke urudi tena daro, mwingine anaweza toka arudi afanye tu the same.
Yeah.
Mpaka saa kudishi yetu ilikuwa inafungwa by 10. Hiyo kitchen hakuna mtu.
So dinner sasa nyi mnakula nini sasa?
So dinner ilikuwa different different. Of course kuna siku sasa wamepika ugali, lakini sasa ugali yetu si kama ile.
Yeah.
Ile unajua saa ingine unaenda kuuma ugali hivi unauma unga. Hii yetu ilipikwa mapema, ilipikwa saa 7. UG wakipika ugali, wakishaipika wanaitoa, wanaweka tena kwa maganda ya ndizi, inafungwa, alafu chini wanaweka maji.
Yeah.
Alafu kuna kuwaga na vitu wameweka hapo. Wengine wanaweka miti, wengine wanaweka miti, wengine wanaweka miwa chini, alafu wanaifunika.
Yeah.
Alafu sasa inawekwa sasa kwa moto tena, inakaa kama 4 hours. So hiyo ugali manze inakuwaga tamu.
Oh.
Alafu ni laini, ni soft, yani unaweza kula hata ugali kaa kilo kaa uko na appetite.
Yeah.
So yetu ilikuwa inapitia hiyo process. Ya wale ni kaa ya Kenya ni hivi. Mnaonanga mpaka mkodaro imebaki kaa 15 minutes, lakini ule jamaa ako hapa, lakini unajua hiyo ndio mtakula kia mama. Mtapambana nayo hivyo hivyo. Juu unajua wasee ni wengi na wako na njaa na bell isha ring. Mko na kaa 45 minutes ya kumaliza hiyo biz.
Yeah.
Na ukiangalia Kerende, unajua imagine kutoka primary school, nursery mpaka form 6, ndio hiyo jamaa unamuona ameingiza hivi kwanza, amehang naye hivi ndio. So afikishagi chini kuna so lazima ukuwe pale mbele at least upate ile ime mix fit, yeah.
Hii ya juu. Jo, lakini hiyo shule yenyu jo ilikuwa discrimination.
Lakini sasa ilikuwa hivyo sasa, ilikuwa inategemea mfuko yako umejipangaje pia.
Yeah. Na sasa hiyo ulikuwa na pay like how much extra ndio upate hii special treatment?
Hata ikuwa domob. The difference was like 15 G's. 15K a year, per year.
15K Kenyan per year. Oh, so that's like 5K per term.
Per term, yeah, that's the difference, yes.
Oh. Yeah. But na guess for like the average parent hiyo ni
Yes.
Yeah.
I know, yeah, inategemea pia, unajua saa pia kuna mzazi mwenyewe.
domob sana.
Sasa unajua wase, nilikuja kurealize later, kuna wase wengine hapo walikuwa wadosi, ni madynasty huko sahii.
Yeah.
But unajua kuna wazazi wanasema mtoto wangu ameharibika sana nyumbani, wacha aende huko ajue kuna life ingine, ndio akirudi huku akiona hizi vitu ana appreciate. So it was like a lesson for also some people.
Yeah.
Juu pia funny enough, mwenye hii shule sasa ako na watu wake na wanang'ang'ana hivi.
Wako huku chini.
Wako huku wanateseka mbaya, na hata kwenda visiting day kwanza hiyo siku hakuji.
Yeah.
Kwanza hiyo siku anaenda shamba kwanza, anatoka hiyo town. Si unajua sasa ako Kampala. Sasa hiyo siku kama ametoka kama Masaka, sasa anaenda huko village, sasa huko Masaka sana kana Nakuru, anaenda huko.
Yeah.
Kwanza unakaa njaa huko. Inabidi. Sasa unajua visiting day ikifika saa, wazazi wengine walikuwa wanakuja mapema saa 4 wameshafika, wana spend time na watoto wao mpaka jioni, yani wana bond na watoto wao, wanataka kujua nini wameleta food kutoka nyumbani, wamepika nini, machapati nini nini.
Yeah. Yeah.
So unakuta kuna wazazi wengine ni wakatili, wanakuja 6, unajua 6:30 mnafahamu mko mmetoka shule, mko na kaa 20 minutes kwanza aende shule kwa huko kwa maofisi huko ajue nini nini, kama kuna fee balance, kama kuna ulikuwa na mangori wajue, alafu mkambond.
Yeah.
So unakuta hata ashuke kwa gari, yani gari haitoki hapo kwa admission block, hata hataki kujua unaishigi wapi ama kama umekula, yani anakupatilia gado hivi kama ameishia.
Ameishia.
So inakutaga wase wengine walikuwa wanajua ikifika saa 10 Najiona mzae, najua mimi yangu imenuka, hata watakuja kabisa kabisa, ama labda watatumana maybe later.
Yeah.
So kuna wenye of course walikuwa wanakam na family zao zinakuja, watu wengi wanakam wanavisitiwa. Sasa mimi nilikuwa najuanga tu, mzae mimi atakam.
Yeah.
Hiyo biashara adu.
No, na mother?
Hakuna mtu alikuwa anakam.
Yeah.
Lakini sasa mimi niko tu niko fiti juu ile do niko nimejenga hii shule, it's enough. I can do anything I want to do here.
Yeah.
So niko najipanga mapema. So niko najua mimi, visiting day ni siku yangu ya collect do. So niko nakaa pale tu nikiangalia mzae wako amekaa na ulikuwa umechukua do yangu, naandika jina yako wale watu naenda kudai usiku. Sasa nakuambia unanipatia sahi ama nikuje nilete ngori juu mbele ya mamero.
Lakini vile kwa sema ulikuwa mdogo, haukuwa unaogopa?
Na niko na goons. Si niko na goons, si wako kwa payroll, si lazima mlipe jo.
Oh, kuna good.
Si unajua uzuri watakuwa fit. Si unajua hii ni busy. Hawa wase wangu wa job lazima walipe. So hata ule msichana, ule mbigi au kwa payroll yangu, si anajua 20% ya hiyo pesa yako imetosha kupiga vita nyingi sana.
Sena vitu toboke.
Lazima utoboke ama shule ikifungwa ile mambo utaonana nayo, utakutana nayo ni noma.
Na sa equivalent ya KCSE huko ni inaitwa? Ama hiyo system yenyu ilikuwa international?
International.
Na mko mna perform aje compared to?
Tuna perform tu, unajua huko sasa ni kaa tu huku, the only difference is huko ni, I will say they give time for people to catch up.
Yeah.
Ni siwezi sema ni slow learners, but they give people time. Unajua huku unapampiwa in education hiyo 4 years unakuwa unafaa kuwa umeadjust vitu nyingi sana.
Yeah.
So huko subject ni less na wanakupatia time enough ya kudigest vitu mob, alafu una choose vitu unataka kudo in life mapema. Huku unajua hata sasa sijui system ya huku juu sikuwahi ingia, of course nilitoka huko class 8 nikaenda. But najua huku unajua kuna subjects zingine lazima udu mpaka sijui form 3 ndio ukuje ku drop.
Yeah.
Huko una drop earlier.
Yeah.
Unaona huku ni hii ni week siwezi do, una drop.
Oh, okay. So hiyo ukamaliza form 6 after
Alafu sasa nikaenda sasa KIU.
yeah.
KIU sasa niliingia tu semester ya kwanza, nikaangalia tu ile life nataka na ule mode yako class. Nika evaluate situation, nikaangalia hakuna kitu nafanya hapa na waste time.
Yeah. So ni Kampala International.
Yeah, nikaambia tu mzae, we do hivi.
Oh.
Hiyo do unatumanga shule, ukinipea hiyo do utainisikia nikikomba kitu tena. Naenda kuanza tu mabiz zangu.
Yeah.
Mimi nikaanza tu mabiz.
Ukiwa tu UG sasa.
Sasa hata nilikuwa UG hapo tu UG, mimi na cousin zangu wengine wawili tukataka kufungua biz ya club. Tukafungua kidogo nini, tulikuwa na club nyingine bado Kisii. Hata mpaka sasa iko.
Yeah. Yeah, Club Kisii.
Iko Kisii hapo. Ilikuwa inaitwa Carnivorous back then, tulikuwa tunauzaga keg. So keg nilikuwa hapo bado mimi ni DJ, bado mimi ndio salesman, alafu mimi bado ndio accountant. So hapo ndo nilianzanga sasa pia kujua vile kuhandle business, kuhandle do, kumanage stock, so iacha stock yako iende chini nini, yani vitu mob. Sasa hapo sasa nilipata experience. Juu nilikuwa nafanya hizi vitu pia tukifunga hii December, sikuwa naenda tu home kuchill, nilikuwa naenda job.
Yeah. So hii ni okay. So ume drop out of Kampala University. So una run?
Sasa before ni drop kwanza, si tunafunganga hii December, sikuwa nakaa mtu kuchill home.
Yeah.
Nilikuwa nakaa mtu naanza kufanya job hapo. So nafanya job at least hizo 2 months na collect do bado, na zile mavitu bado nilikuwa nazo nimekam nazo nauza. Nikaendelea tu kujijenga kilife tu, experience hapa na kule, kujua kurelate na wasee wa huku nje, nini nakula saita au nifanye nini nini nini, bado ni skill, yani kupata skill zangu za kuwa DJ.
Yeah. Yeah. Hapo sasa ni Carnivorous.
Carnivorous sasa hapo.
Na UG iko inaitwa?
UG sasa tulikuwa ilikuwa place, ilikuwa inaitwa Las Vegas, ilikuwa huko Kabalagala. Kabalagala ni kaa sasa wapi? Ni kaa West.
Yeah.
Huko yani kila mtu ni raha, yani hiyo ikifika saa 2 usiku ile mambo inakuwaga hiyo street ni balaa sana. Yani huko ni place ya show off yani. Wasa wa mabike wanakam. Alafu unajua Kampala kuna ile Lake Victoria imeenda mpaka huko. So kuna place inaitwa Gaba, Kabalagala Gaba.
Yeah.
Gaba ni extension ya hiyo place. So kuna mpaka sasa ni kama Mombasa ya huko. Of course ni lake, but sasa huko sasa wanaita tugenda mu beach. Yani beach yao iko kwa lake huko. So una get sasa ni hiyo street ya happy. So huko ma club ni mob, alafu hiyo time kulikuwa kuja grow sana.
Oh.
So clubs zilikuwa chache. Alafu wasa wanapenda raha sana. UG I guess Raha ndio kitu, ndio main business yao.
Yeah. I guess ndio wasahau Museveni jo, 'cause Museveni jo ni stress.
Of course mzae huko ni pressure mingi.
Yeah, ule.
Alafu of course development zilikuwa kidogo, so wasee walikuwa ndio upate hiyo stress kutoke, lazima tuko kwa raha.
Yeah. So hii place ya Carnivorous na uko unauza keg Las Vegas?
Mabia tu, mabia, madrink tu za kawaida.
Yeah. Oh.
Alafu later tukakuja tukafungua ingine Kilgoris inaitwa The Wallet.
Yeah. Hey, buda jo. Yeah, so ilikuwaga like hii time yote na nini, buda hii time anajua hizo ndio biz unafanya.
Buda anajua, of course, yes, anajua tu kwa sababu at the end of the day hizi ni vitu tuna discuss kama family members, kwa sababu unajua hii ni biz.
Yeah.
Hiyo time sikunywi, sipigi tei. Ni job tu, ni job job kutoka nilikuwa naingia job 6 a.m. in the morning, natoka around 10.
Yeah.
Hiyo 6 sasa ndio peak, 6 a.m.
Yeah.
asubuhi ile ngware, hiyo ndio peak sasa, hiyo club imejaa.
Yeah.
Juu unajua hii club yetu ya Kisii, customers wangu main walikuwa wasee wa ma3 au makanga sasa, makanga na madere.
Yeah.
So makanga wa kwenda Kisumu kutoka Kisii, before gari ijae watu atakuwa anafanya nini? Na yeye si anajaza watu. Kuna wale majamaa wa kupiga kelele, yeye tu ni wa kuingia kwa gari waende.
Yeah.
Na dere sasa conductor. So dere ako hapo anapiga keg kidogo, wako hapo wanapiga vikombe zao hapo, wakingoja gari kijaa wanaitwa kama after 15 20 minutes.
Dere pia.
So ni haraka, ni teketeke, sio ati ni ile ati kwa kaya waanze kunywa, ni ile nipatie moja ya psych ipambane na hawa jamaa. So unakuta halafu hiyo club yetu ilikuwa karibu na stage tu, ni a walking distance, nikaa hapa na kaa main road hapo sasa, kaa 2 minutes walk. So alafu hakukuwa na biashara ingine. Alafu of course makanga watakangi pombe expensive, wanataka tu kitu ya 15 bob, 20 bob.
Yeah.
Hiyo time tulikuwa tunauzaga ile kikombe ndogo 15 bob, ile bigi 25 bob.
Hiyo keg imechezwa na ni gani sasa?
Ni hii Senator tu, hii Senator keg, Senator keg.
Ni Senator. Oh.
So unakuta per day tulikuwa tunauza over 40 barrels.
Yeah.
Alafu unajua moja ni 60 liters. Alafu ile profit nilikuwa na make per day ni crazy hiyo time. Alafu ni mimi ni mtoi mdogo, hakuna mahali napeleka do, of course naishi home.
Yeah.
So nakuta yani ile do nimetengeneza yangu peke yangu per day, per barrel niko na make 500.
Yeah.
Nikiuza 40 barrels niko na do ngapi? Niko na 20K. Na mimi niko high school, nadhani nilikuwa nasikiaje? Niko na do mbaya sana, na nikikuja shule huko niko na do hata naweza hata nunua shares kwa hii shule.
Yeah. Oh. Yeah, so hii ni na nini ya UG ilikuwaje? Like profit margins?
Sasa ikukuwa mbaya sana kwa sababu sana unajua hiyo ya UG si mimi nilikuwa na Iran, kwa sababu nilikuwa nataka niondoke huko nirudi huko.
Yeah.
So ile ya huko ilikuwaga tu iko tunapitia pitia juu kazini yangu ndio alikuwa na Iran.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Alafu pia tulikuwa na OC, tulikuwa na OC mbili UG. Uncle zangu wawili walikuwa na ma OC, so walikuwa na work government hospitals, both of them. Alafu bado at the same time juu wako na huku, unajua kwa government hospital of course ni shift.
Yeah.
Later unakam sasa kwa hizi clinics zao wamefungua independent. So nilikuwa najua biz mob. Alafu bado uncle zangu wengine wana run biashara za trailer. So unajua biashara za trailer kuna magendo mingi, kuna kuiba mafuta.
Yeah.
Yaani hakuna kitu nilikuwa sijui.
Yeah.
Nilikuwa najua hizo vitu zote. So hata nikitoka huku shule bado tukirudi bado nilikuwa tena bado mimi ni dereva wa trailer.
Yeah.
Narudi nayo hivi. Una get? So hiyo trip bado mimi narudi nikiendesha trailer.
Yeah, you uko how old?
Sasa niko kama 17 18 years.
Yes, you lakini sikuwa sema ulikuwa mdogo.
No, niko 16 17 hapo eh.
So
Nilikuwa mdogo basi unajua ukikuwa huko juu unaona fiti road, unajua ukikuwa kwa trailer yani unaonanga barabara yote iko hapa.
Yeah.
Na mimi nilianza kuendesha gari nikiwa kama 12 years.
Yeah. Oh, hiyo sana alikufundisha buda ama huyo uncle yako?
So mimi nilijifunza actually, mimi nilikuwa nacheki tu vile buda anadu. Siku moja tu buda alikuwa amekaa pale tu akaona Range Rover tu yetu imetoka mbaya sana, anashangaa hii gari inaendaje juu, haelewi na ni manual, alafu ilikuwa left hand drive. So mimi niko hapa ninaipiga magia mbaya sana. So mimi nilikuwa najitrain tu, sasa ile hayuko nakuja, si unajua zile gari manual tu na clutch kia, yani unai practice tu kiwa haiendi, lakini unajua okay one sasa ni hiyo unapiga na mdomo mpaka unajua okay hiyo ndio operate hivyo.
Yeah.
Sasa ile siku ndaitest.
Yeah.
Sasa ninajua huko vizuri, kama Kilgoris ile place tulikuwa tunafanya farming na hiyo babi za Buda za zote zingine, kulikuwa na mafield mob. So hata hakuna kitu ya kugonga. So unajikuta ndio imesongesha mbele kidogo, okay inaenda hivyo.
Yeah.
Nyuma, una balance clutch, unaachilia polepole, ukanyaga mafuta, kitu inainuka. Okay, brake ni hapa, sawa.
Mm. Mm.
So nikapiga piga tizi before siku moja tu nikamwona nikataka tu ajue kwamba najua hii kitu.
Yeah. Mm.
Wacha tu nimuonyeshe asikuje kusikia kwa watu wengine.
Yeah, yeah.
Alafu buda yangu ni mueasy kama mimi, of course.
Yeah.
So vile aliona tu najua, akaanza sasa kunipatianga sometimes tukienda pahali.
Mm.
Buda yangu saa hiyo akiwasha kishashola chake, anakaa tu hapo ananiambia, "Shikilia mods tuende."
Yeah. Mm.
Nashikilia nini nini, na uko sawa, ananifunza funza, ananiguide sasa hii inatakanga hivi kwa kona, you have to slow down, nini nini.
Mm. Mm.
Pole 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 tu nikajua sasa, nikaanza tukaenda shamba kulima, na nikuta niko juu ya tractor hapo mbaya sana.
Mm. Oh.
Nimelima hapo shamba, nikienda hivi nikirudi, naenda nikirudi, nikichoka natulia, msee mwingine anachukua hivyo hivyo.
Mm. Eh, eh. Eh, so unasema Buda alikuwa na nini?
Mbaya hata sahii buda yombidho mbaya.
Eh. Oh, na sasa hiyo mko mnalima nini? Hiyo shamba?
Mahindi tulikuwa nafanya large scale farming, of course.
Mm. Yuko ni uko Kisii bado?
Huko sasa, huko ni huku Narok side sasa.
Yeah. Oh, okay.
So tulikuwa nafanya farming ya wheat na mahindi, but large scale sasa.
Mm. Mm. Yeah.
So nakuta tena juu ilikuwa kampuni kubwa, of course. Buda alikuwanga ni kama overall manager.
Yeah.
Alafu hii kampuni ilikuwa mzungu fulani, lakini ni late saa hii, of course, juu ni mzae sana, alikuwa mzae sana hiyo time.
Mm. Yeah.
Hata hiyo time alikuwa mzae sana, ni walikuwa wametoka UK, wako huku.
Yeah, yeah, yeah.
So walikuwa na over 3000 acres.
Yeah. Oh, okay.
So tulikuwa nafanya farming huko. So hata kama time ya kuspray ilikuwa na spray na ka aircraft fulani hapo. So tunakuta tena tumeingia huko tena ni aircraft nini nini, tuna spray huko mbaya sana.
Yeah, yeah. Mm. Haya, Kenya sikuwa najua.
Tuna fly.
Kenya kuna place spray na aircraft.
Mob place mob ni vile tu wenyewe mtaani kutoka tao wase wanafanyanga vitu crazy huko nje jo.
Oh. Yes, ndio nasikia jo.
Saizi hata ndio imechange kidogo, wanafanya na madrone kuspray.
Mm. Oh, pia na drones.
Saizi kuna madrone zingine bigi ina spray kama 10 acres in like 20 minutes.
Mm. Eh. So napata tu kabuda fulani masai za ocha kana operate tu.
Ina fly mbaya sana.
Oh, yenyewe jo. Vitu zinabadilika jo. So lakini sa kile pia na try kuunderstand ni hii time kwa nini huku decide kujoin Buddha? Like Buddha tayari alikuwa in the
So kuna time sasa buda, unajua of course mzae wako inafika place amuelewani, kwa sababu yani kenye wewe unataka vile anataka wewe ugrow na wewe vile unaona life saa hiyo hauwezi pata, inabidi ukae na wale watu wana kuunderstand, wase wako age group ya chini kidogo.
mm. Yeah, yeah. Yeah, aziendani.
So hawa makazini zangu walikuwa wako chini kidogo.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Oh. So hiyo ndio ikafanya haukufuata Buddha.
Sasa mi buda yuko tu, lakini si tuko pia independent, tunaweza fanya vitu zetu na yeye anafanya vitu zake.
Mm. Yeah.
But at the end of the day, of course, lazima mtakutana hapa, labda yuko town fulani, mtaongea kwa simu, of course, vitu kaa hizo.
Mm. Yeah. Alafu sasa nini tukigo back to ni carnivorous. Carnivorous ulienda up ukiuza, ulienda up ukifanyaje shift ya kukuja sasa nai? Kuzi time yote sina na nilikuwa na operate ocha.
Sasa okay, sasa ilifika sasa ilifika sasa place nishatengeza do yangu, of course, nimesave save, nimeshamaliza hizi vitu zote, nimetengeza jina, of course.
Hii. Mm. Mm. Yeah.
Sasa nimekuwa mbigi hii Kisii, sasa siwezi kaa anymore kwa sababu nikiangalia kenye nataka in life siwezi get hapa.
Yeah. Mm.
So kwa mimi nikasema mi naenda, nimekam sana hii na best yangu fulani kufanya mabizi zingine tofauti.
Yeah.
So nikakam nika chill chill, nilikuwa na vile nilikam na hii kwanza, mara ya kwanza mimi nilikuwa nakaa Donholm.
Yeah, yeah.
Nilikaa hapo Doni. No, nilianza Umoja pale Inako, tukakaa kidogo kama 1-3 months, nikahama nikaenda Doni, tukakaa kidogo.
Mm.
Nikafanya fanya mabizi kidogo, nikakuwa nimefungua shop ingine tena Narok, nilikuwa nauza ma cosmetics huko na bado farming kidogo kidogo.
Mm. Yeah, Buda jo, nauza cosmetics Narok jo. Nataka kuniambia mademu wa Masai wa ocha wanajipodoa tu.
So nilikuwa nauzaga ma cologne, ma movies.
Mm.
Alafu pia Doni nilikuwa na place yangu. Hata nadhani bado inakuanga mpaka sasa, nilikuwa na place ya ma pool table mingi sana.
Yeah.
So wasi walikuwa hapo gambling mbaya sana hapo.
Mm, mm.
So alafu nilikuwa pia na joint ingine ya ma PS.
Yeah.
Alafu kidogo kidogo nikaanza tena biz ingine ya mataxi, ya hotel transfers.
Mm. Mm.
Later tena nikanunua sasa, nikaingia sasa heavy commercial ya matrailer hizi, trailer, semi trailer, trailer na matipa.
Yeah, yeah. But I think hapo tumeenda fast sana. Nataka tuende hapa sasa uko Doni.
Umesema biashara ya kwanza ya Doni ilikuwa ni?
Mapool table hapo.
Yeah.
Niko hapo na mapool table hapo opposite, inaitwa Chill Spot. Sijui kama bado iko ama niliuzaga, lakini nikauzia mzai mwingine hapo, nadhani bado haina kuanga. Inaitwa Chill Spot, inakuwaga hapo Doni hapo opposite Greenspan Mall, Phase 8 hapo. Phase 8 ilikuwanga tu uwanja hiyo time. Ilikuwanga tu uwanja tu, nadhani goro zilikuwa kama 2 ya 3 hapo.
Yeah. So pool table kama moja ni ngapi?
Hiyo time ilikuwanga kama 7, nilikuwa nazinuanga 70K. Sijui saizi ni how much, I don't know saizi sijai.
Oh. Na ilikuwa inaingiza kaa ngapi?
Per day nilikuwa natengeneza kwa hizo zote nilikuwa na mob, nilikuwa natengeneza kaa 30K per day.
Ah, na game moja ilikuwa 20 bob.
20 bob, force.
Yeah.
Wasa walikuwa wanapiga hapo shughuli 24 hours, hakuna kulala. Ikifika kama saa 4 tunafunga. Kulikuwa na wase wasudi wa phase 5 nini wanakuja kucheza hapo zile kila. Alafu unajua kila game ni kama 20 minutes game ishaisha, hata 15 minutes game ishaisha.
Yeah.
Ni faster faster.
Yeah.
So nilikuwa na pool table kadhaa. So nikicollect ile do yangu per day, jioni kuja nifungue zile macoin, nilikuwa na macoin kibao naweza jaza hata ndoo.
Yeah.
Ndoo najaza ndoo ya coins ya mambao mbao. After every kama 2 days nakuja nafungua kwa macoin zangu nini, nafanya mambo yangu hapo.
So from hii biz ya pool ukaenda biz gani next? 'Cause nimesikia umebonga juu ya movies.
So hapo hizo base zingine zote bado zinaendelea, hakuna yenye imestop.
Yeah.
Hakuna ati ile sasa eti sasa hii sasa ndio the only. Hizo vitu zingine zote zinaendelea. So zinaendelea hizo biz zangu zingine, nikafungua tena biz zingine Narok kama movies. Na usiku ndio mimi nafanya bado hizo mambo zangu zote.
Yeah.
Na download ma movies. Huko kwa ma torrent, torrent huko. Na download ma latest movies. Nauza zingine mastao hapa. Zingine zinapigwa copies. Niko na mashine kwa keja yangu ikuja unadhani lab.
Yeah.
Doni huko, sito yangu yani ukikuja huko unashangaa hii ni maisha gani huyu jamaa anaishi. Niko na mavitu zangu zile ma duplicator, niko na mob, ma empty hapo.
Yeah.
Sasa nikaanza pia kuleta ma empty zangu sasa kutoka nje. Juu hii movies ilikuwa imeshika, so niko na mashop zangu zote, mavitu zinaenda tu.
Yeah.
Alafu sasa hiyo sasa ni sasa after nimemaliza hiyo sasa hii business ikakuwa inani, sasa nikaona ni stress.
Yeah.
Juu hawa wasee wengine sasa wameanza kujua mpaka kutega vile do itaingia kwa hizo mapool.
Yeah, najuaga.
So unajua wanajua vile wanatega sasa nikaanza kuona hii biashara imeanza kwenda chini.
Yeah. Mi nishaifungua geo, nilikuwa naibia mseje. Nilikuwa kuna vile ulikuwa na pole pole tu alafu ukiachilia inarudi back to ile namba ingine. So tuseme kama games ni 27,
Yes.
Yeah.
Yes.
inafaa kwenda 28.
Itakaa
Utaifungua mpaka 28 point, yani inafika mpaka 27.5.
27.7.
Alafu sasa ukiachilia ile gacha inarudi juu instead of kwenda chini.
Inarudi. Yes.
Oh.
Hivyo ndio tunatengeneza do.
Sasa unaona sasa nikaanza kuona wameanza kuniibia, nikaona hii stress lazima nitoe.
Tunawaibia. Yeah.
Nikauza hiyo biz, so nilikuwa nafanya bado vitu zangu zingine. So hiyo ndo niliget. So nikaanza sasa lucky enough kuna kazini yangu fulani, ni saizi ni msembigi sana Kenya, sitaki kumention jina yake hapa, hata sema namchomea.
Yeah.
So ni msee alikuwa connected sana kwa hiyo gava ilikuwa hiyo time.
Yeah.
Alafu sasa so ndio akakama amenichukua nini nini, akanishoniaje, kuna potential ya kudu vitu mob nini nini.
Yeah.
So let me teach you. Unajua mimi niko na vitu mob. So ukisikia msee anataka hizi ma deal za hizi job za labda kama anatafuta job ni engineer nini nini nini, tunaweza tukamconnect, tukapigwa kati yetu, tukafanya mambo yetu.
Yeah.
Nikakaa nikakaa nikaanza kufikiria, nikaona by then najua wasi kadhaa. So mimi nikakuwa na pitch tu ma job. Ni aje unaweza fanya job fulani, uko na hiyo capacity, sawa, mimi nitakusukuma hiyo job yako utapata. Ukipata na nijenga yangu. So nikasukuma sukuma nikasukuma. Nilisukumia wase wengi job. Wase wa bigi.
So hizi ni matenda ama?
Matenda, nikasukuma sukuma.
Oh, si ati ka individual ati ne anatafuta job ya electrician.
Ah, zi ni makampuni, hapana hapana hapana.
Oh, okay.
Nikasukuma sukuma wase majob mingi hiyo time wakapata. By the way, sasa nikakuta manze hizi job zinasukumia wase na nakuta nimetengeza mita 10 na day.
Yeah.
Wase wametengeza, wamepiga bizi kama mita kama 200. Unapigwa kipigwa 10% yako uko fiti.
Yeah.
Ai, kasema hizi mavitu zingine kumbe nilikuwa napoteza ngaidhaa hii town. So pole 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 nikakuta kama sasa hii job ya Sgr, nikapiga job yangu hapo. Nikapiga hiyo job kutoka 2014 mpaka 20, tulimaliza hiyo job 2016 hapo.
Sgr mko mnadu?
Sgr mimi nilikuwa na supply hapo mchanga, ballast, Na nilikuwa nafanya mchanga na ballast kutoka huko Makindu mpaka hapa Kiu. Unajua hapa place fulani hapa.
Yeah. Mm.
Hapo hiyo yote mimi ndiye nimejenga hiyo.
So Sgr ndo naweza sema sasa wealth yako ilitoka from Sgr.
No, actually sasa ni before that, kwa sababu unajua sasa luckily tena huko nyuma,
Yeah. Mm.
background yangu mi ndio naweza sema familia yangu yote mi ndio kusema kutoka hata kina buda yangu hawezi ongea pale mi naongea, wanatulia niongee nimalize, alafu ndio wakam.
Yeah. Yeah. Eh.
Juu wealth ya grandparent wangu ni mimi niliachiwa.
Mm.
Juu alidai 30 days before I was born.
Oh. Mm.
Na alikuwa amebless mother yangu akasema ule mtu atazaliwa next.
Mm.
Na ni mimi sasa nilikuwa kwa bole ya mamangu ndio nita inherit kila kitu.
Mm.
So vile grandmother yangu alidai 2207,
Mm.
aliita kila mtu.
Mm.
Akamwambia sasa everyone must listen to him.
Yeah.
Whatever I've left behind is for him.
Mm.
So mpaka mumsikize. So walingoja nifike hiyo 18 sasa nikachukua kila kitu tena.
Who's the grandmother? Muhindi.
Msafiri sasa.
Yeah.
Wa mzai sasa.
Mm.
So everything yenye iko under kuka yangu ni yangu.
Oh. Yeah.
Juu hata name ni the same.
Yeah.
Ni the same kila kitu, yani tu ni difference ni
Na ma nini kwani budako wako na mabro na masista?
wako, lakini sasa yeye ndiye amesema hiyo ndio will, tutafanya aje?
Mm. Eh, na uka kwa tu mtiaje huku achia kila mtu.
Sasa unajua mimi of course nitawagawia, but lazima wasikize kenye nasema.
Yeah.
Sasa hizo wanakuanga wamenikulia tu moto. Na hakuna kitu wanaweza do.
Yeah. Yeah, pia put in writing of course.
Yeah, of course.
Yeah, 'cause bila writing mimi naweza kuambia
Naweza kuambia
Eh.
akisha dedi niko huyo ashakufa, mi siwezi sikiza maiti bwana, wacha tuongee.
Alafu unajua pia, unajua uzuri kwa community yetu,
Mm. Yeah.
kuna vitu huwezi do. Unaweza ndio unaweza jileta hiyo mauru, but unajua huwezi kula hiyo do for long. Of course hata wewe utanyuria tu.
Yeah.
So lazima usikize tu kenye ilikuwa.
Mm. Uko lucky sana watu ni superstitious. Mi sikuwagi superstitious. Mi mtu akishakufa ati atakula ni atakula laana.
Asi
Watakulaani eh.
Yeah, hizi itakuwa mi naishi vizuri jo.
alani nani?
So kwani Grand Buddha alikuwa na property wapi?
Alikuwa na properties Naivasha mob sana, Naivasha, Naivasha hizo area za Suswa, huku Nairobi pia kunazo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah. So ikabidi so ugawie mpaka Buddha yako sasa.
Sasa hata buda yangu hata sijaimaliza kumgawia.
Yeah.
Bado tunasumbuana mpaka saa hizi.
Yeah. Na mama nini mabro wake, Buddha alikuwa na mabro na masista ngapi?
Of course ni wabigi, buda yangu ni number 8. 8 born.
Yeah. So ingine huku uko juu tu ati anasikiza kamtoi.
Kuna wengine wabigi wako huko lakini wako fiti, hata wadai hizo vitu.
Yeah.
Wako fiti, wako sawa wengine.
Mm. Woso wako.
Of course wengine ni late na wako sawa of course wengine.
Yeah.
Unajua familia yetu ni big ikianza, yani familia yetu inaanza sijui wapi mpaka wapi. Ni wengi sana.
Yeah. Yeah, yeah. But sasa
Ni vile tu mimi ndo najulikana kwa hawa wasi wengine wote ni wasi low-key. Hawatakangi hata wajulikane tuko related wengine.
yeah. Oh.
Tu yani image yao tu ibaki vivyo, wanajua yani jina yangu inakuja na so much pressure.
Mm.
Of course ukijua yani unajulikana na wewe na kina, wewe ni bro ya Krg ama nini nini, of course inakuja na a lot of handouts.
Mm.
Hiyo pressure na watakangi hizo vitu.
Yeah, yeah. Oh, okay. So unaweza sema wealth ilitoka from hii ya Grand Buddha, haikutoka from sasa.
So ile yani main ilitoka huko, lakini sasa mi pia nimehustle zangu of course, na mimi nimejijenga of course, unajua.
Mm. Yeah. Mm.
Alafu pia mimi ni mse mwenye nikiget do mimi invest in right places, kwa sababu mambo ya investment nilijua kutoka kitambo. Sasa ni kitu mpya, najua ukitaka kuwa real rich lazima ukuwe na properties zenye they don't depreciate, they always appreciate.
Yeah, yeah. Yeah. Yeah.
So na hiyo best sahii, of course sahii tunaendelea, world inaendelea advance, unaweza invest hizi kwa vitu kama crypto, meta na financial world ama kama real estate.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
But back then tulikuwa tunajuanga tu the only thing unaweza do pesa yako ibaki kwa pesa ni shamba.
Mm. Yeah, yeah. Oh, so kachukua shamba wapi na?
So niko na mashamba, mashamba nazo niko nazo jo. Narok niko na kaa 400 acres in different places, Siana, Kilgoris, Kisii,
Yeah. Mm. Mm.
hapa Nairobi of course niko na mashamba nyingi.
Mm.
Hata Ngong Road hapa niko na mashamba kibao, hata iliko pale mbele.
Yeah, yeah.
Niko na makeja mingi Lavington, Mombasa Road. Yani niko na properties kibao sana Mombasa, Naivasha, Kisii, ni mob.
Mm. Mm.
Oh. Because hata hii moja ilo na point ndio nishaonaga kuna kuaga na controversy, 'cause most nikibongaga nikisikiaga hata ikidiskasiwa anywhere inakuaga huu msee tu ni sura, lakini kuna the real people behind.
Of course hapo niko na mapartners.
Yeah.
Alafu unajua in this world huwezi succeed ukiwa peke yako, of course.
Yeah.
Lazima mkwe na wase wengine.
Yeah. Oh, so we si ka nini katika socialite kuna sosemaga wetu ni influencer.
Hapana. Influencer, okay, unaweza kuwa una influence leo, unafutwa kazi, unaandikwa tena, unafutwa kazi, huwezi kuwa unafanya kazi kaa hiyo, of course.
Yeah.
Unajua ni ile tu okay, Kenya mi udu, tukibuild business na iendelee kusustain, we have other things to do. You cannot just dwell on that a small thing.
Yeah.
Unajua this is just one of our businesses. I cannot just be always there na niko na vitu zingine.
Yeah.
Unajua mentality ya wase wengi Kenya, they believe in that you have to be poor. As long as you are young, you must be poor.
Yeah.
You get the whole point. But sasa wewe unataka aje? Nobody chose where they were born. Kama msee alizaliwa kuna place kuna wealth, huwezi expect afilisike kwa sababu nyinyi mmesema atafilisika.
Mm. Yeah, yeah.
Una get? Na msee kama alizaliwa in poverty does not mean you will die poor. You can come out of that situation because poverty is just a set of mind.
Mm.
Ni kitu unaweza do, unaweza change ukichange surrounding yako.
Yeah.
Ukishinda na wasee wako pale mtaani wafikiriagi kitu more than jaba na weed na drinks.
Yeah. Yeah, yeah.
Ukishindaga hapo utaifikiria kitu ingine better than that. Utafikiria ngani ndo ukuwe mdope lazima ukuwe umekula jaba na ukuwe umekata tei yako hiyo ya chwani ndo ukuwe mdope.
Mm, mm. Mm.
But at same hiyo 24 hours unatumia ukifanya hizo nonsense, unaweza kaa na msee mwingine usacrifice 3 months ama 4 months akufunze kitu yenye itachange life yako na itachange story yako.
Mm.
Una get na kuintroduce to the right people.
Yeah, yeah. Mm, mm.
Unajua wakuintroduce kama msema umesomea kaa law, alafu maybe kaa uko na buda yako alikuwa maybe na law firm, akiretire of course anakuachia clients already, so unakutaka uko na watu una serve.
Yeah. Yeah. Mm.
So ni biashara ilikuaga na itaendelea, nitakuwa tunaweza pass down to another generation. Ama kama wewe ni engineer ama architecture, so ukimaliza yani ni kitu itawaisha juu as much as wewe utazeeka, bado generations zina come itahitaji services ka hizo from the people that you will leave behind.
Mm, mm. Yeah. Mm. Yeah, yeah.
Na ninajua legacy ni kitu inaendelea kibuild kwenda mbele, si kurudi nyuma.
Mm, mm. Na so ukisikiaga pia wase wakiteta juu ya Sgr, kuna so tetaga ilikuwa a waste of money, ilikuwa overpriced.